Maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, The Prevention and Combating of Corruption Amendment Bill 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kifungu cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 15 kikao cha 56 kwenye Bunge la 12 tarehe 28 Juni 2024. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97(1) ikisomwa pamoja na kanuni ya 136(14 na kifungu cha 7(1)b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, uliuelekeza mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kuujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 14 Agosti 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kuhusu maudhui ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97(2) ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilifanya mikutano ya kusikiliza maoni ya wadau, public hearings, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16 Agosti 2024 ili kupokea maoni yao kuhusu mswada huu. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa wadau mbalimbali ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Na washukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 21 Agosti 2024, kamati ilikutana tena na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kamati ilizingatia masharti ya kanuni ya 98(1) ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa mswada ili ujadiliwe bungeni. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, The Prevention and Combating of Corruption Amendment Bill 2024. Mswada huu unakusudia kurekebisha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ili kutatua baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wake. Aidha, mswada huu unalenga kuimarisha malengo makuu ya sheria hiyo ambayo ni kuzuia, kuchunguza na kupambana na rushwa na makosa yanayohusiana na hayo na kuhakikisha taasisi inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Maudhui ya marekebisho ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu pamoja na maelezo ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika ibara mbalimbali zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho kama zilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, ibara ya pili ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 3 cha sheria kinachohusu tafsiri ya misamiati mbalimbali iliyotumika katika sheria. Kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye ibara hii kwa ujumla wake yanalenga kuboresha baadhi ya tafsiri za misamiati iliyotumika katika sheria na kuongeza fasili za misamiati mipya inayotokana na masharti mapya yanayopendekezwa kuongezwa katika sheria hii. Mapendekezo hayo yanaboresha tafsiri ya msamiati advantage kwa kuongeza maneno or sexual favor. Katika sheria, Maneno hayo yalitumika katika sheria lakini hayakuwa yamejumuishwa kwenye tafsiri. Vilevile ibara inaongeza tafsiri za misamiati mipya inayotokana na masharti mapya yanayopendekezwa kuongezwa katika sheria. Baadhi ya misamiati hiyo ni election, entertainment, entity, sport na sport manipulation. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7 cha sheria kinachohusu majukumu ya taasisi kuzuia na kupambana na rushwa. Ibara hii inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7 katika aya ya E na F na kuongeza aya mpya G ili kutoa mamlaka kwa taasisi kutekeleza hatua za kuzuia na kupambana na rushwa kwa makosa yanayohusu rushwa na yanayohusiana na rushwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa au sheria nyingine yoyote pamoja na kuipatia taasisi mamlaka ya kuchukua hatua nyingine muhimu zenye lengo la kuharakisha uzuiaji na upambanaji dhidi ya rushwa zaidi ya hatua za kawaida zilizoorodheshwa katika kifungu hicho. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha maneno yaliyotumika katika sheria na kuiwezesha taasisi kutekeleza hatua muhimu za ziada katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 5 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 10 cha sheria kinachohusu mamlaka maalum ya uchunguzi. Ibara hii inapendekeza kurekebisha kifungu cha 10(3) kwa kuweka masharti kuwa ni kosa kwa mtu ambaye atakaidi amri ya kufika mbele ya afisa uchunguzi wa taasisi au kuwasilisha nyaraka pale zinapohitajika. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha na kuhakikisha na kuharakisha mchakato wa uchunguzi ili kusaidia kugundua na kuzuia rushwa na makosa yatokanayo na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 inapendekeza kufuta kifungu cha 25 kilichopo na kukiandika upya. Kifungu kinachopendekezwa kinaweka masharti kuwa ni kosa kwa mtu mwenye mamlaka kuomba rushwa ya ngono au kuomba upendeleo wa aina nyingine kama sharti la kutoa au kupata ajira, cheo, haki au upendeleo mwingine. Mheshimiwa Spika, kifungu hicho pia kinaeleza kuwa ni kosa kwa mtu anayeahidi kutoa rushwa ya ngono au upendeleo mwingine kwa mtu mwenye mamlaka au aliye katika nafasi ya mamlaka ili kumshawishi mtu huyo kutoa upendeleo wa ajira, cheo, haki au upendeleo mwingine wowote. Fungu kinaeleza kuwa mtu atakayetiwa hatiani kwa makosa haya ataadhibiwa kwa kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 2 na isiyozidi milioni 10 au kifungo kisichopungua miaka 5. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12 na 17 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 31 na kuongeza sehemu ya 5A mtawalia kwenye sheria. Kamati ilieleza kuwa marekebisho kwenye ibara hii yanakusudia kufuta kifungu cha 31 na kukiandika upya ili kufafanua na kuondoa utata wa tafsiri katika vifungu hivyo. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha tafsiri sahihi na isiyo na utata kwa matumizi ya sheria yaliyokusudiwa. Aidha, sehemu ya 5A inayopendekezwa inaongeza kosa na adhabu ya rushwa katika uchaguzi, michezo, michezo ya kubahatisha na burudani ili kuiwezesha taasisi kupambana na rushwa katika uchaguzi, michezo, michezo ya kubahatisha na burudani. Lengo la marekebisho haya ni kuiwezesha taasisi kupambana na rushwa kwa ufanisi katika nyanja hizi na hivyo kuhakikisha uadilifu na haki vinadumishwa katika michakato ya uchaguzi, matukio ya michezo, shughuli za michezo ya kubahatisha na tasnia ya burudani. Mheshimiwa Spika, ibara ya 14 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 38 cha sheria kinachohusu kukamata au kushikilia mali za mtuhumiwa. Kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye ibara hii yanakusudia kuongeza kifungu cha 38A kubwa kinachoweka sharti la kumzuia mtuhumiwa kuhamisha fedha zinazochunguzwa. Mheshimiwa Spika, ibara hiyo inampa mamlaka mkurugenzi mkuu baada ya kupata idhini ya mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP, kumwelekeza afisa uchunguzi mwandamizi au mkuu wa taasisi kuzuia fedha za mtuhumiwa zinazohusika na uchunguzi zilizopo katika akaunti ya benki au katika miamala ya kifedha na kuchukua nyaraka yoyote kutoka benki au taasisi ya fedha kwa muda wa siku 21 wakati idhini ya mahakama kuendelea kuzuia fedha hizo ikifuatiliwa. Mheshimiwa Spika, ibara pia inahusu mamlaka ya mahakama kuongeza muda wa kuzuia fedha hizo ikiwa kuna sababu za msingi za kuhusisha fedha hizo na utendaji wa kosa la rushwa. Mahakama pia wakati wowote inaweza kubadili amri ya zuio hilo. Lengo la marekebisho haya ni kuainisha masharti ya sheria na mahitaji ya ibara ya 51 ya Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya Rushwa, ibara ya 4 na ya 6 ya Mkataba wa Umoja wa Afrika, na kuifanya serikali kuweza kurejesha mapato haramu yatokanayo na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 15 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 43(3) ili kuweka masharti ya mali zilizotaifishwa kuwekwa chini ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha anayehusika na hazina badala ya msajili wa hazina. Lengo ni kuanisha masharti ya kifungu hicho na masharti ya kifungu cha 15(3) cha Sheria ya Mapato yatokanayo na Uhalifu sura ya 256. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuuboresha mswada huu kama ilivyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Marekebisho ya ibara ya 3 ya mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri tafsiri mpya ya neno sport iandikwe upya bila kuwepo kwa maneno any football match kwa lengo la kujumuisha michezo yote bila kuonesha kipaumbele kwa mchezo mmoja wa mpira wa miguu tu. Maneno any football match, yani mechi ya mpira wa miguu, kwenye tafsiri ya neno sport yameonesha kutoa kipaumbele kwa mchezo mmoja ikilinganishwa na aina mbalimbali ya michezo iliyopo nchini. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 4 ya mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri marekebisho kwenye kifungu cha 7G kinachofafanua kuwa katika mapambano dhidi ya rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaweza kuchukua hatua mbalimbali ili kudhibiti masuala ya rushwa zaidi ya zile zilizoorodheshwa kwenye sheria kwa sasa. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri serikali kuondoa ombwe la tafsiri ya maneno hatua mbalimbali yaliyotumika kwenye sheria, yani such other measures, na kutumia maneno appropriate measures yaliyopo katika ibara ya 2 ya mswada yenye maana ya hatua za kisheria na kiutawala, yani includes legal and administrative measures, ili kuleta maana iliyokusudiwa kwa kuzuia ombwe la tafsiri linaloweza kumpa afisa wa TAKUKURU mamlaka ya matumizi mabaya ya kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 5 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kifungu cha 10(3) kuhusu mamlaka maalum ya uchunguzi kimeainisha kosa kwa mtu ambaye atakaidi wito kufika mbele ya afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au kushindwa kuwasilisha nyaraka anazotakiwa kuwasilisha. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa zipo sababu za msingi zinaweza kusababisha mtu kushindwa kufika mbele ya afisa wa taasisi kama vile ugonjwa, kuwa kizuizini chini ya mamlaka nyingine, kutokupokea ujumbe wa wito, kushindwa kutoa nyaraka kutokana na sababu za kisheria kama vile kutopata ruhusa kwa mtu mwenye mamlaka ya nyaraka hizo. Aidha, endapo itabainika kuwa mtu huyo amesema uongo, atakuwa ametenda kosa la kumdanganya afisa taasisi, kosa ambalo tayari lipo kwenye sheria. Hivyo basi, kamati ilishauri kifungu hicho kufanyiwa maboresho kwa kuzingatia sababu za msingi zinazoweza kutolewa na mtuhumiwa. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri wa kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mabadiliko ya sheria katika kifungu cha 25, hasa ongezeko la kifungu kipya cha 25(1)b, kimeleta hisia hasi kwa wadau waliofika mbele ya kamati. Asasi za kiraia na wanaharakati mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Wadau wengi wamelalamikia kifungu hicho kwa mtazamo kuwa kinawanyima wahanga wa rushwa ngono haki zao stahiki na kinawapa kinga wahusika wa vitendo hivi. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa chimbuko la mapendekezo haya ni pamoja na mikataba ya kimataifa na kikanda Ibara ya 15A ya mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, United Nations Convention Against Corruption, ama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Ibara ya 4(1)(b) ya mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, African Union Convention on Preventing and Combating Corruption, inaelekeza nchi wanachama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Ibara ya 3b ya mkataba wa SADC dhidi ya rushwa, SADC Protocol Against Corruption, inaelekeza nchi wanachama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, hapa nchini Tanzania, Zanzibar, kupitia Baraza la Wawakilishi kwenye sheria ya kupambana na rushwa na makosa ya uhujumu uchumi ya mwaka 2003 kifungu cha 52 kimeainisha kuwa ni kosa kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura 329 kimeainisha kuwa ni kosa kwa mtu yoyote ambaye atatoa au ataahidi kutoa rushwa kwa namna yoyote ile ili kupata upendeleo wowote, mtu huyo atakuwa ametenda kosa la rushwa. Mheshimiwa Spika, ili kuweka mkazo kwa mtu mwenye mamlaka kutoshawishika kutoa upendeleo wa aina yoyote kwa ahadi ama kupewa rushwa ya ngono, kamati inapendekeza kuongeza adhabu kwenye kifungu cha 25 cha sheria hiyo kwa adhabu ya faini ukomo wa juu kutoka kwa shilingi milioni 5 na kuwa milioni 10, na kwa adhabu ya kifungo ukomo wa juu kutoka kuwa miaka 3 na kuwa miaka 10. Mheshimiwa Spika, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya sheria yanayopendekeza maboresho hayo. Marekebisho ya ibara ya 12, 17 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya vifungu vya 31, 46 B kubwa, 46 C kubwa na 46 D kubwa yanapendekeza adhabu kwa makosa mbalimbali ya rushwa kutokana na marekebisho ya tafsiri ya neno advantage lililopo kwenye ibara ya pili ya mswada linalojumuisha neno sexual favor. Kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho ya adhabu zilizopo, kwani itakuwa ngumu kujua thamani ya bei ya soko ya upendeleo wa kingono kama inavyoonekana kwenye mswada, or an amount equivalent to 3 times the market value of the advantage. Kwenye mswada inaonekana hivyo. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri wa kamati kwa kuondoa maneno sexual favor kwenye tafsiri ya neno advantage, marekebisho ambayo yanaleta maana iliyokusudiwa. Marekebisho ya ibara ya 14 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kwenye kifungu cha 38 A kubwa 1 yanakusudia kumpa mamlaka mkurugenzi mkuu wa taasisi baada ya kupata idhini ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kumwelekeza afisa uchunguzi mwandamizi au mkuu wa taasisi kuzuia fedha za mtuhumiwa zinazohusika na uchunguzi zilizopo katika akaunti ya benki au katika miamala ya kifedha na kuchukua nyaraka yoyote kutoka benki au taasisi ya fedha kwa muda wa siku 21 wakati idhini ya mahakama kuendelea kuzuia fedha hizo ikifuatiliwa. Mheshimiwa Spika, awali kamati ilishauri serikali kutafuta kwanza idhini ya mahakama kabla ya kuzuia fedha au nyaraka yoyote kutoka benki au kwenye taasisi ya fedha. Kamati iliridhika na maelezo na ufafanuzi uliotolewa na serikali juu ya ugumu wa kiuchunguzi na uwezekano wa fedha hizo kuhamishwa kutoka kwenye akaunti ya benki au nyaraka hizo kuharibiwa. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo kamati ilishauri serikali kupunguza idadi ya siku kutoka siku 21 hadi siku 14 ambapo idhini ya mahakama itafuatiliwa ili kuendelea kuzuia ama kuachilia akaunti ya mtuhumiwa. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 17 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kifungu cha 46 B kubwa 4 na 46 D kubwa 5 yanapendekeza kuweka adhabu kwa mtu ambaye hatatoa taarifa pale ambapo atafahamu kosa la rushwa limefanyika kwa mujibu wa vifungu hivyo. Kamati ilishauri serikali kuweka adhabu katika kifungu cha 46 C kubwa 3 kinachotoa wajibu kwa mtu anayefahamu kuhusu uvunjaji wa kifungu hicho cha rushwa katika michezo ya bahati nasibu.
Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Maoni ya jumla, Mheshimiwa Spika. Ibara ya 15 inafanya marekebisho ya kifungu cha 43(3) yanaweka masharti ya mali zilizotaifishwa kwa makosa ya rushwa kuwekwa chini ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha anayehusika na hazina badala ya msajili wa hazina ili kuendana na masharti ya kifungu cha 15(3) cha sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo hayo. Aidha, kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho kwenye sheria ya mazalia ya uhalifu sura ya 256, The Proceeds of Crime Act Cap 256, kwa kuweka kifungu cha kumhamisha mali zilizokamatwa na msajili wa hazina kwenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha anayehusika na hazina, yani a transition provision. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba majina ya wajumbe wa kamati yasomeke kama yalivyo kwenye taarifa hii kwenye kumbukumbu za bunge lako, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Aidha, kwa upekee kamati inampongeza na kumshukuru aliyekuwa naibu waziri wa ofisi hii na waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kwa ushirikiano mkubwa alioupatia kamati. Kamati pia inampongeza Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kamati inamwahidi ushirikiano uliotukuka. Kamati inaendelea kumshukuru Ndugu Juma Selemani Mkomi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kiupekee kamati inamshukuru kwa ushirikiano wake aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Kamishna wa Polisi Salum Hamduni, na inampongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kwake kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Aidha, kamati inampongeza na kumwahidi ushirikiano ndugu Crispin Chalamila, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC, na kwa upekee sekretarieti ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuujadili, kuukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya kamati, naomba kuwasilisha na kuunga mkono kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, asante sana kwa kuwasilisha taarifa hii ya kamati. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Mswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024, kusoma mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali